Wananchi, sisi wananchi, maana yake kwamba kama tulivyo tunaenda pamoja, tunakwenda kila kitu ni kwa pamoja. Tunaina tawi letu linaitwa tawi la wazee Malamba Mawili. Wazee ni makombe. Klabu yetu inaitwa Young Africans Sports Club, lakini kwa maarufu tunaitwa Wananchi. Nchi yetu imeingiza vilabu viwili katika kombe la klabu bingwa Afrika robo finali, ambaye katika Afrika ni nchi ya pekee mwaka huu kuingiza robo finali katika kombe la Afrika. Sisi tumewakabidhi wazee kwa sababu kwanza tulianzia kwa wachezaji, halafu tumekuja kwa wazee. Lazima tuwathamini wazee. Safari yoyote, mahali popote, bila mzee huwezi kufanikiwa. Sisi ndio maana tunaitwa wananchi, tuwagua wananchi pamoja vijana na wazee, ndio maana tunaitwa wananchi. Ya pili, hao wanadai kwamba msemaji wetu kesho atakufa. Tunasema hivi, yule mchezaji nani, msemaji wetu hawezi kufa. Yule mchezaji msemaji bora na anafanya vizuri, ila sasa wao sasa Ahmed Ally asija akakimbia zile goli tano akakimbia. Je, hizo saba zitakazokuja atakimbia, atakuwepo? Sasa waangalie asija akatokea kiburugwa. Sisi tunasema Yanga imara, daima mbele, nyuma mwiko. Katika dabi hii ya kesho, wachezaji wetu wa ndani ninawaomba kwamba wawe kitu kimoja, wawe na bidii na wawe wanacheza mpira vizuri, wasiwe na rafu ya kumvunja mtu mguu au kumuumiza mtu. Mpira ni burudani, twende kwa bidii ili tunajua tunapozalisha wachezaji wengi wa ndani, na sisi ligi yetu inazidi kuwa bora, na tukienda AFCON tunazidi kuwa bora. Kwa hiyo ninawasihi wachezaji wote wa Tanzania tuwe kitu kimoja na tuwe tunacheza mpira kwa malengo, sio unaishia Simba na Yanga, tunacheza mpira kwa malengo. Kwa hiyo sisi ni bora na tunaendelea kuwa bora. Kwa wastani kidogo tu, historia ya Yanga ilianza mwaka 1935. Toka huko kulikuwa na wazee vile vile, na hao wazee ndio wameturidhisha sisi, japo wenyewe wanadai kwamba hii timu ya kuridhishana. Ndio sisi tunaridhika kwa sababu wametoka wazee, tunaingia sisi. Wazee ni bora na tunaendelea kuwa bora. Kwa hiyo wazee wanatuongoza katika nafasi nzuri. Sasa hivi tunazidi kuoboresha pale walipotoka wazee, tunaenda juu zaidi. Na wakati huo Yanga ina malengo mazuri sana. Baada ya miaka 5 watu wote watashangaa jinsi ya malengo ya Yanga. Tuna umuhimu wa kutengeneza kiwanja wakati wowote kuanzia mwaka huu kinaanza. Tuna viwanja chungu nzima, tuna jengo lile safi, yaani kila kitu kinaenda vizuri, na uongozi wetu ni uongozi wa vijana na wastaarabu na wenye malengo. Naonea huruma ndugu zangu Simba, naonea huruma. Yaani tumewapunguza, kesho tumewapunguza zile tano zinakaa pembeni, tutapiga 6 au 7. Wataki watapigwa, hawataki watapigwa. Mimi nawapa pole. Mohamed Ally asikimbie, maana alizoea kukimbia.
Kwa majina naitwa Hamisi Ali maarufu Mnyamale. Sisi tunashukuru sana ndugu mwandishi kuja kutembelea katika tawi letu. Tunashukuru na hasa ikizingatiwa kwamba umekuja siku mwafaka kwamba kesho tuko kwenye dabi. Kwa hiyo sisi tunasema kwamba Simba wanaongea mengi sana, lakini sisi tunachowaambia ni kwamba sisi Yanga tunajiamini, na sababu ya kujiamini ni kwamba timu yetu iko bora. Wenzetu Simba wao wamebaki na ile dhana tu ya kwamba dabi ni dabi, inaweza kutoa maamuzi yoyote, lakini timu yao wanavyoiona wenyewe haiwapi mwelekeo kwamba wanaweza kupata matokeo. Lakini sisi Yanga tunasema kwamba tunashinda kwa sababu tunaona timu yetu iko bora. Lakini pia vile vile hao wenzetu wanaosema kwamba Simba sijui media nani Ally Kamwe kesho akizimia ni moja kwa moja. Sisi tunasema Ally Kamwe hawezi kuzimia. Kuzimia anaweza kuzimia huyo msemaji wao, kwa sababu Ahmed Ally hana matumaini yoyote katika mechi ya kesho.
Kama nyinyi mtakuwa mashahidi, kama mmefuatia vyombo vya habari, Ahmed Ally anafikia kusema kwamba jamani, mashabiki wenye mioyo migumu kesho waje Taifa. Sasa hii ina maana nini? Kwa watu wenye kuelewa wanajua kwamba mioyo migumu ina maana mashabiki wa Simba wana mioyo migumu ya mawe. Eh? Kwa hiyo ina maana kwa kauli hii tu peke yake inaashiria wazi kabisa kwamba Simba hawana matumaini yoyote kwenye mechi ya kesho. Na si ajabu ndugu mwandishi ukashangaa kesho tukawa ile kama vile ni siku ya Mwananchi Day kule. Wenzetu wakawa hawapo kabisa kule wanakokaaga upande wote.